Kitabu cha Isaya sura ya 9 na ya 10. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri na kipindi chetu chenye manufaa ya mwili wa Kristo cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, ninakualika maeneo yoyote uliopo uweze kuungana nasi kwa njia hii ya sauti katika vyombo vya habari ili tuweze kusoma neno la Mungu kwa pamoja. Mtu wa Mungu, pia unaweza ukatutembelea kwenye kurasa zetu za YouTube na Facebook ambapo tunajulikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Ukiwa huko utakutana na vitabu hivi vya Biblia kwa njia ya sauti, utavisoma muda wowote unaotaka. Tembelea YouTube, usisahau kusubscribe kama bado hujawahi kusubscribe, na upande wa Facebook usisahau kufollow kama bado haujatufollow. Wapendwa, tusali tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakuinua na kukutukuza, maana we ni Mungu wa ajabu. Tunasema asante kwa upendo wako pamoja na uaminifu wako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi, utuwezeshe kuweza kusoma neno la Mungu na utuwezeshe kuweza kulielewa. E Bwana, tupe neema yako iye Mungu, ituangazie katika fahamu zetu na akili zetu, ili tupate kuyaelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana. Tunaendelea mbele na kipindi chetu ambapo siku ya leo tutasoma kitabu cha Isaya ile sura ya 9 na ya 10. Karibuni tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 9. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo, na mavazi yaliyofingirishwa katika damu, yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongezi ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Bwana alimpelekea Yakobo neno, likamfikilia Israeli. Nao watu wote watajua, yaani Efraimu na yeye akae Samaria, wasemao kwa kiburi na kwa kujisifu nafsi zao, matofali yameanguka, lakini sisi tutajenga kwa mawe yaliyochongwa. Mikuyu imekatwa, lakini sisi tutaweka mierezi badala yake. Kwa sababu hiyo Bwana atawainua adui wa Resini juu yake, naye atawachochea adui zake, Waashuru upande wa mbele na Wafilisti upande wa nyuma, nao watamla Israeli kwa kinywa kilicho wazi. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Lakini watu hao hawakumwelekea yeye aliyewapiga, wala kumtafuta Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi, katika siku moja. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa sababu hiyo Bwana hatawafurahia vijana wao, wala hatawahurumia yatima zao, wala wajane wao. Kwa maana kila mtu ni mnajisi, mdhalimu, na ulimi hunena upumbavu. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Kwa maana uovu huteketeza kama moto, huila mibigili na miiba, naam, huwaka katika vichaka vya mwitu, nao hupaa juu katika mawingu mazito ya moshi. Kwa sababu ya hasira ya Bwana wa majeshi, nchi hii inateketea kabisa. Watu hawa nao ni kama kuni zitiwazo motoni, hapana mtu amhurumiaye ndugu yake. Hupokonya upande wa mkono wa kuume, nao huona njaa; hula upande wa mkono wa kushoto, wala hawashibi. Watakula kila mtu nyama ya mkono wake mwenyewe. Manase anamla Efraimu, naye Efraimu anamla Manase, nao wawili pamoja watakuwa juu ya Yuda. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Mlango wa 10. Ole wao wawekao amri zisizo za haki, na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa na wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauacha wapi? Watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini yao waliouawa. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Ole wake Ashuru, fimbo ya hasira yangu, ambaye gongo lililo mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru, nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara na kuchukua mateka na kuwakanyaga kama matope ya njiani. Lakini hivyo sivyo akusudiavyo mwenyewe, wala sivyo moyo wake uwazavyo. Maana katika moyo wake akusudia kuharibu na kukatilia mbali mataifa, wala si mataifa machache. Maana asema, Je, wakuu wangu si wote wafalme? Je, Kalno si kama Karkemishi? Hamathi si kama Arpadi? Samaria si kama Dameski? Kama vile mkono wangu ulivyofikilia falme za sanamu, ambazo sanamu zao za kuchongwa zilikuwa bora kuliko sanamu za Yerusalemu na za Samaria. Je, sitautenda Yerusalemu na sanamu zake vile vile kama nilivyoutenda Samaria na sanamu zake? Basi itakuwa Bwana atakapokuwa ameitimiza kazi yake yote juu ya mlima Sayuni na juu ya Yerusalemu, nitayaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wake mfalme wa Ashuru na majivuno ya macho yake. Kwa maana amesema, kwa nguvu za mkono wangu nimetenda jambo hili, na kwa hekima yangu, maana mimi nina busara, nami nimeiondoa mipaka ya watu, nikaziteka akiba zao, nikawaangusha waketio juu ya viti vya enzi, kama afanyavyo shujaa. Repeat, kama afanyavyo shujaa. Na mkono wangu umezitoa mali za mataifa kama katika kioto cha ndege. Na kama vile watu wakusanyavyo mayai yaliyoachwa, ndivyo nilivyokusanya dunia yote, wala hapana aliyetikisa bawa, wala kufumbua kinywa, wala kulia. Je, shoka lijisifu juu yake alitumiaye? Je, msumeno ujitukuze juu yake auvutaye? Ingekuwa kana kwamba bakora ingewatikisa wainuao, au fimbo ingemwinua yeye ambaye si mti. Kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi, atawapelekea kukonda watu wake walionona, na badala ya utukufu wake kutawashwa kuteketea kama kuteketea kwa moto. Na mwanga wa Israeli utakuwa ni moto, na mtakatifu wake atakuwa mwali wa moto, nao utateketeza na kula mbigili zake na miiba yake katika siku moja. Naye atauteketeza utukufu wa msitu wake na wa shamba lake linalostawi, tangu nafsi hata nyama ya mwili itakuwa kama vile afapo mtu aliye mgonjwa. Na miti ya msitu wake itakayosalia itakuwa michache, hata mtoto ataweza kuihesabu. Tena itakuwa katika siku hiyo, mabaki ya Israeli na hao waliopona wa nyumba ya Yakobo hawatamtegemea tena yeye aliyewapiga, bali watamtegemea Bwana Mtakatifu wa Israeli kwa kweli. Mabaki, nao ni mabaki ya Yakobo, watamrudia Mungu aliye mwenye nguvu. Maana watu wako, e Israeli, wajapokuwa wengi kama mchanga wa pwani, ni mabaki tu watakaorudi. Kuangamiza kumekusudiwa, kuna kufurika kwa haki.
Kwa maana Bwana, Bwana wa majeshi, atayatimiza maangamizo yaliyokusudiwa katika nchi yote. Kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi, asema hivi: Enyi watu wangu mkaao katika Sayuni, msiogope Ashuru, ingawa akupiga kwa fimbo na kuliinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri. Maana bado kitambo kidogo tu, ghadhabu itakoma, na hasira yangu itageukia kuwaangamiza. Na Bwana wa majeshi ataamsha mjeledi juu yake, kama vile alivyopiga Midiani karibu na jabali la Orebu. Na fimbo yake itakuwa juu ya bahari, naye ataiinua kwa namna ya Kimisri. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Amefika Ayathi, amepita kati ya Migroni, ameweka mizigo yake huko Mikmashi. Wamevuka kivuko, wamekwenda kulala katika Geba. Rama unatetemeka, Gibea wa Sauli umekimbia. Piga kelele sana, e binti Galimu! Sikiliza, e Laisha! Ole wako, maskini Anathothi! Madmena ni mkimbizi, wenyeji wa Gebimu wamejikusanya wakimbie. Siku hii ya leo atasimama huko Nobu, anatikisa mkono wake juu ya mlima wa binti Sayuni, mlima wa Yerusalemu. Angalia, Bwana, Bwana wa majeshi, ayakata matawi kwa nguvu za kutisha, nao walio warefu wa kimo watakatwa, na hao walioinuka wataangushwa chini. Naye avikata vichaka vya msitu kwa chuma, na Lebanoni utaanguka kwa mkono wake aliye mwenye uweza.